Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mlezi wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Tanga na mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah amekamilisha ziara yake ya kichama ya siku 6 mkoani Tanga. Akiwa katika majumuisho ya ziara hiyo yaliyofanyika ukumbi wa Naivera Hotel Bombo Tanga, Mheshimiwa ameeleza kufurahishwa kwa kuona mabalozi wa mashina ya mkoa wa Tanga wanawajibika ipasavyo, hasa kuelezea mazuri yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Tulipoanza ziara yetu siku ya tarehe 2, tukaanza kupita kwa balozi shina namba 1 pale wilaya ya Mkinga, nilihemewa suala la mabalozi na namna wanavyojitahidi kuimarisha chama. Naelewa ni miongozo ya chama kutoka ngazi ya mkoa hadi kufika chini, lakini jambo hili linapaswa kuendeleza. Na sisi tumefarijika kila tunapokwenda tunapokea wanachama wapya kutoka vyama vya upinzani na wanajiunga na Chama cha Mapinduzi. Hii ni kazi njema na ni kazi nzuri ambayo kwa hakika imenitia moyo sana sana. Na nakushukuru sana mwenyekiti wetu wa mkoa pamoja na viongozi wengine nyote kwa kazi kubwa ambayo sasa wale wenzetu waliokuwa hawajaelewa wanatuelewa nini tumekusudia kwa ajili ya muendelezo wa kujenga taifa letu la Tanzania.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Hemedi ameridhishwa na hatua na ubora wa miradi mbalimbali ya maendeleo aliyoyatembelea inayoendelea kujengwa katika mkoa wa Tanga na kuwataka wakandarasi kusimamia ubora wa miradi pamoja na kumalizika kwa wakati ili wananchi wanufaike na miradi hiyo kama ilivyokusudiwa.
Furahi sana kuona kwamba kwenye kikao chetu hichi tumewaalika wakandarasi wetu kwa miradi mbalimbali, ile miradi mikubwa ya maendeleo. Naomba nitoe salamu na agizo kwa wakandarasi wote. Miradi yote ambayo inaendelea kwenye mkoa wetu wa Tanga isimamiwe kwa umakini mkubwa. Lakini pia wakandarasi wetu mukamilishe miradi hiyo kwa wakati uliopangwa na kwa kiwango kinachokubalika. Nimeamua kulisema hili kwa sababu kumalizika kwa mradi mmoja ni maandalizi ya mradi mwingine. Natoa mfano. Kwa mfano, tuna mradi wa barabara unajengwa kilomita 20. Ukimalizika ule, tunayo nafasi mwenyekiti ya kuomba sasa badala ya kilomita hizi 20 ambazo zimemalizika, sasa tuendelee tupate kilomita 20 nyingine ama ziada, kazi itakwenda vizuri.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Omar Mgumba, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa huo, amemueleza mlezi huyo kuwa serikali ya mkoa inafanyia kazi miongozo na maelekezo aliyoyatoa mlezi huyo, hasa kuhamasisha wazazi kuandikisha watoto skuli. Aidha, Mheshimiwa Mgumba amemshukuru makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwa kuguswa na ajali iliyotokea tarehe 3 Februari 2023 maeneo ya Magira Gereza Mombo, wilaya ya Korongwe, na kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuagiza serikali kusimamia mazishi ya waliofariki katika ajali hiyo.
Suala la elimu ambalo ulitoa maelekezo kuhakikisha kwamba watoto wote wanakuwa mashuleni. Mpaka jana darasa la awali tumefikia asilimia 99.3. Darasa la kwanza uandikishaji umefikia asilimia 98.1 na kidato cha kwanza tumefikia asilimia 87.15. Mlezi unatulea vizuri. Namba kama hizi huko nyuma zilikuwa zinapatikana mwezi wa tatu huko, lakini leo tunazipata mwezi wa kwanza Mwanzoni.
Mapema asubuhi mjumbe huyo wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa na mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah ametembelea maeneo ya uwekezaji wa kikamati ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga ambayo yataimarisha uchumi wa CCM mkoa wa Tanga. Aidha, Mheshimiwa Hemedi ameutaka uongozi wa CCM mkoa wa Tanga kuunda kamati itakayoandaa taarifa kuhusu miradi itakayojengwa katika maeneo hayo. Zaituni Baraka, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.